Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, tuanze na taarifa ambapo sasa aliyekuwa naibu wa rais hapa nchini Kenya, namzungumzia Mheshimiwa Rigathi Gachagua, amefunguka na kuweza kuzungumzia hatua ya Raila Amolo Odinga iwapo ataweza kumuunga mkono Rais William Ruto ama ataweza kuunga mkono upande wa upinzani. Kulingana na Rigathi Gachagua ambaye amezungumza siku ya leo kwenye mahojiano ya moja kwa moja na kituo kimoja cha habari, aidha Riggy G ameweka wazi kwamba sasa wakati umefika wa Raila Amolo Odinga kuweza kutangaza msimamo. Hata hivyo, Gachagua amesema kwamba iwapo Raila ataweza kumuunga mkono Rais William Ruto, wote wataenda nyumbani wakiwa na huyo Ruto. Kulingana na Mheshimiwa Gachagua, anasema kwamba Wakenya wamechoka na serikali ya Kenya Kwanza, na kwa hivyo iwapo Rigathi Gachagua ama Raila Amolo Odinga ataweza kumuunga mkono Ruto, basi wataenda wote pamoja. Hayo yanajiri wakati ambapo tuliweza kushuhudia siku ya jana Rigathi Gachagua alifichua kwamba sasa iwapo Raila ataweza kutangaza azma yake ya kuweza kuwania urais, basi atakuwa anaungwa mkono na wakazi kutoka eneo la Mlima Kenya. Hebu tuweze kumsikiza tu Rigathi Gachagua akiweka wazi mambo haya.
Wakenya wameamua ya kwamba William Ruto ataenda nyumbani. Hiyo wameamua. Ile wanataka kujua kwetu kama viongozi, mumepanga namna gani ndio tuhakikishe ya kwamba tumeleta uongozi mpya ambaye itashughulikia Wakenya, ambaye itapunguza gharama ya maisha, ambaye itaheshimu Wakenya, ambaye italeta maendeleo, ambaye itahakikisha ya kwamba mahospitali yanafanya kazi, ambaye itahakikisha ya kwamba program ya health ya insurance inafanya kazi. Hiyo ni jukumu letu. Kwa hivyo sisi tuko pale na tunatosha kuweka upinzani mkali kwa Rais William Ruto, na tunatosha pia kuunganisha Wakenya kuleta serikali mpya, Raila akiweko asipokuweko. Hatuna shida kubwa sana, itakuwa ni yeye amue which side of history he wants to be in. Kama anataka kuungana na William Ruto kufinya Wakenya, anataka kuungana na yeye kuendelea kuharibu nchi, hilo itakuwa ni jukumu lake. If that's the way anataka legacy yake iishe, it's up to him. Hiyo ni decision yake, lakini hatujafunga mlango. We are open, we are saying if ataamua to be on the side of Kenyans, we can have a discussion and see what role he can play in the liberation of our country. But irrespective of the decision he makes, sisi tuko sawa na tumepanga vizuri, na when we listen to the ground, hata nyinyi mko huko Ukambani mnasikia vile watu wanasema, na sio huko peke yake, ni kila pahali. Tuko sawa kabisa na tuko na mpango mzuri na tutafaulu na tutapata serikali mpya ambaye itaokoa nchi hii, ambaye itaweka nchi hii kwa ile barabara ambaye inafaa.